Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Waislamu, watazamaji wa mitandaoni, Facebook, Instagram, YouTube, nipo hapa kwa ajili ya kuwafahamisha na kuwapa taarifa njema kwa wale ambao Mwenyezi Mungu amewajalia nafasi ya uwezo. Katika nguzo za Kiislamu ambazo kila Muislamu anao wajibu wa kuzitekeleza hizo nguzo, mojawapo ni nguzo ya hija. Hija ni nguzo ya tano katika nguzo za Kiislamu. Lakini nguzo hii sharti yake ni istitaa na siha. Sharti ya hija ni kule kuweza, lakini pili afya ya kutosha. Mtu ambaye ana uwezo wa mali kwa ajili ya kwenda kuhiji, basi ana wajibu wa kwenda kuhiji, na ikiwa hakufanya hivyo na akafa, huyu mtu ni sawasawa na Myahudi au Mnasara. Kwa hivyo hija ni wajibu kwa mtu ambaye tayari yeye Mwenyezi Mungu amempa riziki ya mali. Kwa mwaka huu wa 2022 napenda kuwafahamisha Waislamu ambao Mwenyezi Mungu kawapa uwezo kwa kipindi hiki cha wiki mbili tulizo nazo katika mwezi huu ambao tunao wa mwezi wa Juni, Dhulqaada, hujachelewa. Unachohitajika ni kufanya maandalizi na kuja kujiandikisha mapema ili upate faida nyingi ambazo zitakusaidia katika uhai wako endapo utasafiri na sisi IDC. Manake mimi ni mkurugenzi wa hija ndani ya IDC. Islamic Development Center ni taasisi ambayo ina idara nyingi, lakini idara ambayo nimeichagua mimi ni idara ya haji. Kwa nini? Kwa sababu ya kwamba ni kitu ambacho ni wajibu kwa kila ambaye anayo nafasi ya kufanya ibada, lazima yeye afanye ibada, na ibada hii yahitaji wasimamizi wanaomjua Mungu na wanaojua thamani ya ibada yenyewe. Lakini itakapokuwa imetokea kwamba mtu anasimamia watu katika ibada hii ya haji, lakini hajui pia umuhimu wa ibada hii kwa Muislamu, maanake mtu huyo anaweza akawa si msimamizi mzuri. Kwa hivyo usimamizi nao wahitajika kwa mtu anayehitaji kufanya ibada ya haji, pamoja na kuhitaji taaluma katika masuala ya kuhiji, lakini pia kunahitaji maelekezo. Kwa hivyo sisi tunamwelekeza mtu muda wa kudumu kwamba yeye kakusudia kwenda kufanya ibada. Hapa tunampa mafunzo, hapa Dar es Salaam tunampa mafunzo, lakini pia tunapofika kule tunaanza kumwandaa. Tukifika kwa mfano tunataka twende Mina siku ile ya Yaumu Tarwiya ambayo ni mwezi 8 mfunguo 3, tunamwambia leo tunakwenda Mina, lakini pale kazi zitakazofanywa pale ni 1, 2, 3 kwa ajili ili aweze kujiandaa na kile ambacho anachokiendea baada ya kuyapata mafunzo kwa hapa Dar es Salaam kwenye ofisi zetu zilizoko hapa Dar es Salaam. Lakini kingine ambacho ni cha muhimu sana, wale ambao walishawahi kusafiri na sisi wanatujua vizuri katika masuala ya usimamizi ambao ni mzuri, wanaweza wakaeleza faida nyingi zilizotokana na maelekezo ambayo tuliokuwa tunawapa mahujaji wetu. Sisi tunawalea mahujaji kama watu, kama watoto. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu haji yoyote anapokwenda Hija anakuwa kwanza ni mgeni katika zile miji, lakini pili anashangaa shangaa yale ambayo anayoyaona. Wakati mwingine akili huwa ikicheza, sehemu hii nini, kumetokea nini, kwamba akiona kwamba huku ndio mahbatul Islam au mahbatul wahyi, yani mashukio ya wahai. Wahai umeshuka Maka, lakini pia umeshuka Madina. Kwa maana hiyo Uislamu ndio chimbuko lake kupitia kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo kwa kipindi hiki kidogo unaweza ukaja kwa ajili ya kujiandikisha kwenye ofisi zetu ambazo ni muhimu sana kuweza kujiandikisha. Kwa nini? Kwa sababu ili tukujue na tukuhudumie ipasavyo. Kwa hivyo ofisi zetu ziko mahala ambapo ni pazuri tu panapoendeka. Moja katika ofisi zetu iko pale Manyema, msikiti wa Manyema. Kuna jengo la benki. Kuna jengo la benki ambalo kuna benki takriban kama tatu hivi lile jengo. Lakini kwa upande huu ukiingia mtaa wa Mafia, basi ndio ngazi za kupandia kwenye gorofa ya pili utazipata pale. Utakwenda paka kwenye gorofa ya pili, fanya kama unaelekea kaskazini, mwisho kama chumba cha pili kutoka mwisho upande wa kushoto ni kwako. Hapo ndipo ilipo ofisi yetu. Kwa hivyo tunawakaribisha mje hapo kwa ajili ya kuweza kujiandikisha. Kwa kila ambaye atakayeisoma au atakayesikia hii taarifa, nafasi zimebaki chache. Kuna umuhimu wa kuweza kufanya haraka na kujiandikisha, lakini pia muda hatuna. Ni vizuri ukafanya mapema. Kimsingi, hija ina faida zake nyingi. Ukija kwetu utazipata hizo faida. Kuna faida gani jamani? Kuna nini? Yote hayo ni mambo ambayo sisi tumekuandalia. Lakini kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo kwamba wakati mwingine mahujaji tunaosafiri nao asilimia kubwa ni kina mama, japokuwa na kina baba nao pia wanakuwa wapo. Lakini kwa upande wa kina mama, wallahi alhamdu, hili ni jambo ambalo taasisi nyingine hawana. Tunaye mwalimu kwa ajili ya kuwaelekeza wakina mama endapo liko jambo lolote la kisheria lililotokea au lililomtokea haji wetu. Atazungumza na mwanamama mwenzake, atapata maelekezo yaliyokuwa mazuri bila hata kuathiri fikra zake na taratibu zake. Kwa maana hiyo, hakuna taasisi katika taasisi zilizoko hapa Tanzania isipokuwa IDC, Islamic Development Center. Ukija utaona taratibu namna tunavyokwenda kwa utaratibu uliokuwa mzuri na ni maridhawa kabisa kwa mtu ambaye anayekusudia kusafiri na sisi. Kwa hivyo mimi shime alaikum na wakaribisha ili tuweze kusafiri na nyinyi. Ofisi yetu nyingine iko Jamhuri na Morogoro Road au Morogoro Road na Jamhuri, jengo la benki International Bank iko pale gorofa ya kwanza. Pia ofisi yetu nyingine iko hapo katika ofisi za mwanasheria Ibrahim Mbiyu Bendera. Ibrahim Mbiyu Bendera utaikuta, ukiingia tu pale ndio hapo hapo umeshafika. Utaambiwa tu nenda sehemu fulani pale pale ofisini, au unaweza ukaambiwa kwa mazungumzo na huyu hapa ndiye ambaye ni permanent kwa ajili ya kuzungumza na mahujaji watakaokwenda kujiandikisha pale. Kwa hivyo tunawakaribisha sana, tunawakaribisha sana. Ofisi zetu mahala zilipo ni sehemu hizo mbili, Jamhuri na Morogoro Road. Ukifika pale jengo lile la benki utapata taarifa iliyokuwa nzuri na utaandikishwa pale. Fanyeni bidii kujiandikisha kwa sababu muda wenyewe hauruhusu na wewe unatakiwa kufanyiwa booking.
Haya ni maelezo ambayo nimeamua kuyatoa kwa ajili ya kwamba muda unakwenda na bado nafasi ziko chache. Hizo zilizobaki chache, tunawaomba wale ambao wanaokusudia kuhiji na wale ambao wanafikiria fikiria niende wapi, taasisi ya kusafiri nayo ni IDC, Islamic Development Center. Tunawakaribisha, karibuni tusafiri na nyinyi. Ukiwa na IDC unazo faida nyingi utapata. Nitoe mfano tu mmoja. Katika miaka iliyopita tulishawahi kusafiri na baadhi ya haji mmoja alishawahi kuhiji hija moja, hija mbili na baadhi ya taasisi anazozijua yeye mwenyewe, lakini baada ya kusafiri naye sisi akakuta kuna ziada ambayo hajawahi kuipata kwenye hizo taasisi. Hivyo basi, ili ufahamu hija ni nini, ina faida gani, inafanywaje, safiri na IDC. Yuko mwalimu kwa upande wa kina mama na yuko mwalimu kwa upande wa kina baba, amehusu masuala ya haji tu, si swala la mawaidha, kwa sababu mtu anayetaka kwenda kufanya ibada ya haji anatakiwa awe aende tu kwa ajili ya kufanya ibada ya haji na si vinginevyo, aelekezwe hapa utafanya hivi kwa usimamizi maalum. Lakini haipendezi kumwachia haji katoka Tabora, katoka mikoani huko, hata hapa hapa Dar es Salaam, lakini hana taaluma ya kuhiji. Na wakati mwingine mtu kasoma, lakini vitendo sasa ni kule. Wakati mwingine mtu anaweza akachanganyikiwa. Mimi mwenyewe wakati nilipokuwa naenda hija yangu ya kwanza nikiwa mwanafunzi Jamiatul Islamia Madina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nilishangaa kidogo, kwa sababu nilifikiri, akili yangu iliruka kidogo, ikawa nafikiria kwamba mahala ambapo umeshuka wahai, Qur'ani tukufu imeshuka pale, leo mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kanijalia kufika katika sehemu hii. Ni wangapi ambao wanatamani kufika ile sehemu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kanichagua na mimi niwe ni mmoja katika watu ambao wamekwenda kuizuru nyumba ya Mwenyezi Mungu tukufu, lakini pia kumzuru mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ndio kiongozi wa Waislamu wote na walimwengu wote, kwa sababu mtume huyu amekuja kwa ajili ya watu wote na wala si kwa ajili ya Waislamu tu, kutokana na yale miongozo yake na manufaa ambayo ameyaleta hapa duniani. Kwa hivyo, kwa mafupi haya, natarajia kupata mawasiliano mazuri. Namba zangu za simu ni hizi zifuatazo. Ukitaka kuwasiliana na mimi piga Tigo ya 14, maana yake 0714 0714 13 66 22, 0714 13 66 22. Kama unakusudia kufanya ibada ya haji kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu kwa mali yako uliyokuwa nayo, safiri na IDC. Utapata kile ambacho umekikusudia na zaidi ya kile ambacho umekikusudia. Hoteli zetu ni nzuri tu na ziko karibu na msikiti wa Maka, lakini pia na msikiti wa Madina. Kwa wale watu wa VIP ambao ni dola 9,000, wao wana sehemu ya hoteli yao maalum na yenye jina. Ukija ofisini kwetu tutakwambia hoteli zetu ni hizi ambazo ndizo tutakazofikia kwa upande wa Maka na kwa upande wa Madina. Lakini pia tuna chansi ambayo tumeiandaa ya kwamba mtu yoyote ambaye anataka kusafiri na mke wake, sisi tumeweka utaratibu wa kwamba ukilipa tu dola 6,000, 7,000 wewe na mke wako dola 7,000, maana yake ni kwamba mtakaa chumba kimoja.
Mtakaa chumba kimoja. Baadhi ya wanawake wakati mwingine wanakuwaga ni wakorofi wanapofika katika yale maeneo. Ukifanya hija inayoitwa tamattu, maana yake ukishamaliza yale yote ambayo ni muhimu katika ibada, unaweza ukazungumza na mwenza wako baada ya kumaliza hija. Alhajju Arafa, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema. Lakini kuna baadhi ya vitu ukivifanya umefunguka wewe katika swala la ibada, kwa hivyo una haki ya kuzungumza na mwenza wako. Kwa nini upate tabu ya kutafuta sehemu nyingine? Pesa zako zinakuruhusu kufanya ambacho unakihitaji, kufanya ambacho ni sheria na ni wajibu kwako kuweza kukifanya. Kwa hivyo dola 7,000 wako na dola 7,000 kwa mke wako, maana yake fursa hiyo ni fursa adhim. Hakuna taasisi ambayo ina utaratibu kama huu. Gharama zetu ni dola 6,500. Dola 6,500. Karibuni sana na wakaribisha. Naitwa Salim Juma Mwechengo, mkurugenzi wa idara ya Haji ndani ya ADC. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.